Katika kasoro ambazo amekosolewa huyu bwana kiongozi wa Jamaatul Ikhwan Muslimun Sayyid Qutb, qala fi kitabihi At-Taswir al-Fanni fi al-Quran, safha 154, anasema linakhudh Musa annahu namudhajun lizaim al-mundafi' al-asabi al-mazaj, kwamba tuchukulie kwamba Musa ni namudhaji ya kiongozi, ni mfano wa kiongozi mundafi, mwenye kutetea asabia, tena uliokuwa shadid, asabii almazaj maana anif, uliochanganyika na utu na ususuavu, pale alipokuja kumsaidia ndugu yake katika Banu Israil ambaye ni kafir dhidi ya mmoja katika wafuasi al-Qutbiyun, mmoja katika wafuasi wa Firaun, mmoja katika wafuasi wa Firaun wa Misri, Al-Qibtiyun. Asema wala ukamil, wa qala la ukamil, yani sikamilishi haya maneno yake. Wa qala an ghairihi ka Uthman ibn Affan wa Muawiya radhiyallahu anhuma, aliyasema haya mfano wa haya kwa wasiokuwa nani? Wasiokuwa Musa. Sawa, akasema kwa Uthman ibn Affan, akasema kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Ukisoma vitabu vya Sheikh Rabia akiwa na nukuu intikadi ambazo alizomkosoa maakhidh, ambaye amkosoa Sayyid Qutb, ameeleza kwa urefu sana. Na katika watu ambao walimsoma Sayyid Qutb na wakapambana naye sana katika zama zake akiwa analingania manhaj salafi, alikuwa ni Sheikhuna Rabia ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahullahu ta'ala. Kwa hiyo kawatwani watu kama Musa nabii wa Allah, khalifatu Rasulillah, Uthman sahabiyun jalil, Muawiya bin Abi Sufyan, akiwa anaeleza kuhusiana na masala yale yaliyotokea katika fitna baina ya Ali na nani na Muawiya bin Abi Sufyan. Na kadhalika pia Uthman, kisa cha Uthman, anasema kwamba Uthman alikuwa ni ana taasub, anawapa utawala ndugu zake, watu wa kabila lake na ndugu zake. Maneno machafu.